Miongoni mwa stori ambazo zilikuwa zikitrend sana katika mitandao ni stori ya Queen DARLEEN kuhusiana na kudaiwa kodi katika nyumba ambayo amekuwa akiishi Mbezi Beach, ile ghorofa, na ikasemekana kwamba tayari wamehama kutoka Mbezi Beach wamehamia SINZA ambapo ni nyumbani kwao na Queen DARLEEN. Kwa hiyo mke na mume wameenda kuishi kwao mwanamke. Stori ilikuwa kubwa sana na kila mmoja akawa anazungumza lake. Sasa tumempata Queen DARLEEN mwenyewe ambaye amekuja kutupatia ufafanuzi wa jambo hili kwamba imekuwaje, ni kweli amehama na kwa ustali unao kweli Queen DARLEEN anashindwa kulipa kodi, mbona mambo ya aibu? Ametujibia mambo mengi sana ambayo tulitamani kuyafahamu, mbali na hilo jambo la yeye kufurumushwa virago vyake usiku kuhamishwa, lakini pia tu ametufahamisha kuhusiana na yeye kunasa ujauzito mwingine. Hii ni story ambayo aliposti kupitia Insta story yake akiuliza kwamba hivi kuna uwezekano mtu baada ya kujifungua ndani ya zile siku 40 akapata ujauzito mwingine tena? Na kitaalamu inawezekana, kwa sababu kuna watu wanapata ujauzito baada ya kujifungua na siku 40 na miezi miwili anapata ujauzito mwingine. Kwa hiyo kwa mujibu wake DARLEEN akatufahamisha kwamba amenasa ujauzito. Kwa hiyo yote ameweza kuyazungumza, lakini pia swala la kumroga mume wake, vipi mwenzetu, tunasikia unamroga mume wako, inakuaje? Yote utayapata kupitia YouTube channel yetu. Nataka ukamsikilize Queen DARLEEN, alafu nitarejea hapa tuendelee kupiga story mbili tatu.
Hata nikishindwa kulipa kodi, nyumba yetu ya SINZA inafanya nini? Nyumba yetu ya SINZA iko kwa sababu ya nani? Mama yangu alihangaika, alichezesha kiuno chake, alinengemuka. Mama yangu kaniachia nyumba ile pale, nipate kuhangaika tena niende kufanya nini? Hey, ndugu zangu, siwezi kudhalilika mjini, siwezi. Nyumba zimejaa kibao mjini, watu kibao hifadhi. Jamani, hata nikija wewe mfano kwako, nikija wewe nikiomba hifadhi mimi utaninyima wewe? Nakuja ndugu yangu, nahitaji pa kulala, sina pa kukaa, sina. Huwezi kuninyima, utanipa hifadhi. Mwezi na mtoto mdogo, sina pa kukaa, sina pa kulala, utanipa tu hifadhi, nitalala. Lakini siwezi kukosa hela kula, siwezi kukosa hela pangu, siwezi kukosa nyumba ya kulala na kuamka, never ever. Kumbukeni kwamba ni mtu ambaye naishi vizuri sana na watu, ni mtu ambaye ni mstaarabu sana, ni mtu ambaye kila mtu anatamani kuwa na mimi. Kwa hiyo mimi nikija hata kwako, yaani hata ukiniona barabarani na mizigo utanisaidia, nitakuja kwako nitakaa. Siwezi kushindwa nyumba ya kukaa, my friend, siwezi kushindwa. Mimi mwanao Abduli Juma Aidha Kiluninde, eti babangu ana nyumba Kagera, tuna nyumba sehemu kibao, mamangu ana nyumba, babangu ana nyumba, mdogo wangu ana nyumba, mpaka anachanganyikiwa. Yaani mimi dada yake Diamond, kodi ya nyumba inishinde, mwazigia wapi? Niache kupiga mjegejo. Babangu mlezi Tale amekuwa nini mbunge. Mimi mwana wa Abduli Juma nikose kodi. Kama mnashangaa, mimi sijawahi kutangaza kwamba mume wangu tajiri hata siku moja. Mimi mume wangu sio tajiri. Mimi mume wangu ni mtu tu kama watu wengine. Mimi mume wangu ana maisha tu kama maisha mengine. Lakini watu wanajitia si mume wangu tajiri, watu wanajitia si mume wangu nini. Nyinyi ndio mnavyovisema, na mimi siwezi kuanza kuwaja kuwabisha. Mume wangu sio tajiri, mume wangu ana hela, mume wangu sijui hajajamba, mume wangu hajakojoa. Hakuna. Mimi nawacheni kama wenyewe mlivyo. Mimi nawapiga mjegejo wa maisha. Mimi natandika mjegejo, unanielewa? Kwa hiyo watu wanavyojaji huwezi kufikiria kila mtu nianze kuja kuelezea siri, siwezi. My friend, haiwezekana hata siku moja mimi nikose pa kulala. Majirani wote nilioishi nao toka mtoto gerezani Kariakoo, mtaa Kipata, nyumba zote maana hakuna hata mtu aliouza nyumba ya kipande kile cha mtaa Kipata. Nishinde kwenda hata kwa mzee Matimbo nikakaa gorofani pale. Nishinde kukaa namba 9 kwa Bicha Mng'anda nikalala pale. Kodi ya nyumba inishinde mimi mwana wa Abduli. Marafiki zangu nyinyi wote mliokuwa Instagram, nikisema nichangie 1000 moja tu, nikitoa namba simu hapo, jamani rafiki zangu nichangieni, nitashinda kunichangia nyinyi? Kama saizi umetoa bando lako na umekaa hapo unaniangalia, unashinda kunichangia? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Nimenasa ndugu yangu. Somo yangu umenifundisha vibaya. Somo kama somo umenifundisha vibaya. Hii bwana, washikaji zangu, mimi kwa yani mimi nilizaa mdogo sana.
Kiganga changu. Mimi natimiza miaka 20 na ndo nazaa. Yaani uchungu umenishika. Kwa mantiki nipata mimba na miaka 19. Kwa hiyo nimenengeneka nikawa mdogo, kwa hiyo nikasielewi chochote. Ila mwisho wa siku sasa hivi Balkis namlea mwenyewe. Nikajaribu tumzindue mtoto masikio. Yaani unikuta wazee wenzangu. Sina uhakika, lakini uhakika sina. Ila nahisi uhakika sina. Nataka niende hospitali kapime. Sisi tunaelewana. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Astaghfirullah. Naoga na mloga. Shakiduje. Mume wangu, ama mume wangu namloga sana. Yaani namloga mpaka namloga tena. Ha? Kwa kumloga kwa mapenzi na mahaba, anamloga we. Ngoja nikwambie kitu. Mwanamke kama mwanamke, utavaa mashungi yako, utajilemba vizuri, utajipendezesha, inanuka jasho. Jamani, wanawake, hata kama ukiwa Muislamu unaambiwa Muislamu mwanamke umfanyie mumeo malaya, vaa kiguo chako kile mama cha kuzimia video, hata kama remote ipo, jinyanyushe mama, nenda pale na kipenzi chako umevaa. Ndio maana kuna vinguo vya kulalia. Wewe unaenda kwa mganga kuroga huko. Mama ukirudi nyumbani mijuba, mwanaume ajue umenenepa, mwanaume ajue umekonda. Ukifika
Kama ambavyo umemsikiliza Mama Balkis mwenyewe Mrs. Ishaka Mtoro amezungumza vitu vingi sana, lakini kubwa zaidi ambalo tulitaka kulifahamu ni hilo jambo la yeye kuweza kufurumushwa na mizigo. Inasemekana kwamba kodi imewashinda yeye pamoja na mume wake, lakini mbali na hivyo ameweka bondi gari sijui nini vitu kama hivyo. DARLEEN amezungumza, ameweka wazi, anasema yeye ni dada yake Diamond. Hivi kweli kwa mnavyojua dada wa Diamond anaweza kadaiwa kodi kweli? Kaka yake ana mahela, anaweza akamwambia tu kaka nisaidie hapo milioni 5 milioni 6 nilipe kodi, ikawa rahisi kutoa. Kwa hiyo anasema kwamba watu wasimchukulie easy sana eti kwamba anaweza kushindwa kulipa kodi. Hapana, anaweza kumudu, na anachosema ni kwamba bado yupo nyumbani kwake na hajaama na mume wake. Kwa mujibu wake anasema kwamba kama ikitokea akashindwa kulipa kodi, ana nyumba nyumbani kwao, mama yake alimwachia ipo SINZA. Kwa hiyo wataondoka na mume wake wataenda SINZA, lakini hajashindwa kulipa kodi. Na anasema kama dada yake na Diamond, kwa mnavyomuona anaweza kushindwa kulipa kodi kabisa kweli, eti DARLEEN ashindwe kulipa kodi? Mbona kama vile watu wanamchukulia poa sijui nini. Amezungumza vitu vingi sana, lakini amezungumza pia, anasema hajawahi kusema katika mitandao kwamba mume wake ni tajiri. Kwa nini watu wamekuwa wakimzulia? Watu wanazidi kumbebesha mizigo, oh, wanajifanya wana hela, yeye na mume wake wameshindwa kulipa kodi sijui nini. Anauliza ni wapi aliwahi kukiri kwamba mume wake ni tajiri. Lakini mbali na hilo, amezungumzia jambo lake la kunasa ujauzito. Nadhani umemsikiliza na kumtazama kwa uzuri kwamba alikuwa anajaribu kumzibua mtoto masikio, jambo limemkuta, lakini anaenda kupima akathibitishe kama ni kweli ana ujauzito, na alisema kama akikutwa nao basi atazaa, hataweza kufanya abortion kwa sababu tayari ni mke wa mtu na atalea watoto wake vizuri tu, ingawa ndio itakuwa ile kitu amembemenda mtoto kwa haraka hivyo jamani. Aise, DARLEEN ameenda haraka sana kiukweli. Lakini mbali na hilo, amezungumzia issue ya kumroga mume wake. Anasema yeye hamrogi mume wake kwa mganga, anamroga kwa mahaba mazito mazito. Ni vile ambavyo watu tu wamekuwa hawaelewi namna ya kuweza kumtreat mwanaume. Unakuta mtu anadhania kupendwa mpaka aende labda kwa mganga amwekee mume wake dawa, kumbe yale mahaba tu ambayo anaweza kuwa anampatia mume wake ukawa ndio uchawi tosha. Kwa hiyo kwa mujibu wake anasema anamroga Ishaka kwa mapenzi, mahaba, anamtreat vipi, anamjali, hawezi kumnunia mume wake, hata kama akimnunia anajua namna gani ya kujibebisha mpaka mume akakaa sawa. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye aligeuka kungwi kwa muda mfupi. Ni mengi ameyazungumza, mengine mazito ilibidi tukate. Huko kwenye ukungwi amezungumza vitu sana vya ndani ambavyo hapa kuna watu wanatufuatilia wa rika zote, kwa hiyo itakuwa si sawa, ikabidi tukate kwa sababu mengine ni mazito. DARLEEN anakuambia wewe, yani mwanaume hatakiwi kurogwa, mwanaume unatakiwa umroge kwa mambo mahaba, mtoto wa kike unatakiwa ujue kunyumbulika sijui nini. DARLEEN ni mtambo na Alikuwa live kiukweli, alikuwa live. Sasa kaka zake wanaona, baba yake Uncle Shamte anaona, mzee Abdul ukuta naye alikuwa ameingia live pale, anamuona binti yake, wadogo zake wa kiume kina Diamond, kina Ricard Momo, kina nani. Niliona hata pale kabisa kaka yake Eddie Santos aliingia katika live yake na oh Santos sijui nini. Sasa anakuta dada yake anazungumza mambo ya ndani mazito mazito, ingawa alikuwa akijifurahisha na mashabiki, lakini mengine imebidi tu ya kati, alikuwa ni mambo mazito sana. Lakini kubwa zaidi ambalo tulitamani kulifahamu kutoka kwake ni jambo la inasemekana kwamba alifukuzwa na mwenye nyumba moja kwa moja, akafungashiwa virago vyake akahamia nyumbani kwao SINZA. Naye anasema kwamba hajakosa pesa ya kodi, na kama ikitokea akakosa pesa ya kodi basi atahamia nyumbani kwao SINZA, kama ambavyo ilikuwa inasemekana amehamia nyumbani kwao SINZA. Lakini kama ambavyo mnajua yeye ni dada Diamond Platnumz, hawezi kukosa kodi. Baba yake mlezi Babu Tale sasa hivi ni Mheshimiwa Hamisi Tale Tale, mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki, anakosaje kodi? Binti yao mtoto wa mbunge kweli? Anasema haiwezekani. Kwa hiyo kuna mengi ambayo ameyazungumza, nadhani tutakuwa umemuelewa kwa uzuri kabisa na umepata kuelewa kile ambacho watu walikuwa wakikizungumza katika mitandao, ameweza kukithibitisha na kutupatia ukweli. Big shout out kwa wote ambao mmekuwa mkiendelea kutufuatilia. Asante kwa ambao umesubscribe YouTube channel yetu. Drop comment yako katika hicho ambacho umekitazama kwa DARLEEN, utuambie mawazo yako yako wapi. Lakini pia unaweza kuendelea kunifuatilia kupitia Instagram page yangu, natumia Fatma Sinda. Karibu comment, kulike na kushare. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, bye bye.